Baada ya ligi ya Nairobi Kati kusitishwa ghafla na kamati ya michezo wiki mbili sasa, klabu ya Kabuku Sundowns wameweza kuandaa mchuano wa kirafiki ili kujiweka pembeni na tayari kwa mechi ambazo zimesalia msimu huu kukamilika.
My name is Thomas Nudi, the coach of Kabuku Sundowns junior team and also part of the technical bench of Kabuku Sundowns senior team. Today we are hosting Ruaka Black Stars in our home pitch, that is at St. Paul's University main campus here in Limuru. And as you can see, even as we continue, the match is still ongoing. It's about to end. We are in the 80th minute and the home team is leading.
Sundowns waliwapa Black Stars kichapo cha kelbu ushindi wa mabao 6-3 kwenye uwanja mkuu wa St Paul's University leo hii Jumapili. Sundowns wapo nafasi ya 4 jedwalini ligi ya Nairobi Central na alama 47, bila kusahau wamesalia na mitanange miwili tu kumaliza ligi hiyo.
To keep fit so that also the boys get ready for their remaining two matches, which are very crucial because if they win both the matches, it means then they are going to be promoted to the next level, which is Division 1. So we are hoping and praying that all will go well.
Aidha, meneja wa timu hiyo Songore ameonyesha matumaini ya kupandishwa daraja iwapo watajizatiti.
Kwa majina naitwa Sonkore. Mimi ndiye team manager Kabuku Sundown Football Club. Hii ni timu ambayo tuko kwa Provincial League. Hii ni season yetu ya pili na we are hoping now to break that bridge ndio tupande tuingie Div 2 tukapate where now the real competition is. Hii ni timu ambayo imeweza kutoa big big players. We have one like Dennis Mukwana ama Munyovi who plays for Murang'a Sirius, is now in the Premier League. He trained from this field. So I'm hoping hata tukimaliza hii league wachezaji kadhaa wataenda ndio pia.
Daima mcheza kwao hutuzwa na hutunzwa. Ndivyo mambo yamekuwa leo hii Jumapili toka chuo kikuu cha St Paul's. Nikiripoti runinga ya Styles TV, mimi ni komanda wa spoti Kiondi Stanley.